Nafasi za magoli na hatimaye kuweza kushinda. Lakini hicho hakitoshi. Kibaya zaidi ni kwamba au kizuri zaidi kwa upande wa Yanga, kuna wachezaji ambao sasa wako kwenye fomu nzuri zaidi tofauti na uhalisia wa hapo nyuma.
Na hapo nyuma.
Mtu kama Saido Ntibazonkiza ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa hivi kwa kweli wapo kwenye kiwango kikubwa sana.
Yani sio yule.
Faisali, sawa, ni moja kati ya wachezaji ambao wako vizuri sana. Faridi Musa pamoja na kwamba amerudishwa kama namba 3, lakini kile anachokiofa ndani ya uwanja unaweza ukasema namba 11, unaweza ukasema namba 10, au sio bwana? Anafanya majukumu yake vizuri sana. Lakini kana kwamba haitoshi, hebu tuangalie ukuta wa Yanga, au sio bwana? Mwangalie Mwamnyeto, mwangalie Dickson Job, nenda kulia kwa mtu kama Juma Shabani, nenda kushoto kwa Faridi.
Juma Shabani.
Ukija katikati muunganiko wa Bangala na Aucho, mama.
Aucho.
Yaani kitu ambacho ina maana yani unaweza usione kwamba ni wapi ambapo KMC wanaweza wakatoka.
Wakapita.
Lakini hii yote ni tisa. Lakini katika wanasema kwamba in football anything can happen.
Hape.
Au sio bwana? Tukiacha masuala yote, lakini ni kwamba katika football chochote kinaweza kikatokea. Kitu pekee ambacho labda mimi ningeweza kuishauri KMC kama wanaweza kufanya kama wanaweza wakafanya, angalau wanaweza wakanusulika.
Washauri ya KMC wamekuwa wengi.
Wasiende kucheza na Yanga kwa kupishana. Kwamba eti Yanga waje sisi twende. Hiyo itakuwa madhara makubwa kwao.
Si sio ndo nzuri pale?
No. Kwa Yanga hii ukicheza nao kwa kupishana, watushambulie mara tatu, washambulie mara tatu, unaweza kusababisha Mayele akatetema mara tatu. Umenielewa?
Yaani ukisema waje mara tatu.
Waje mara tatu, sisi tuende mara tatu. Wewe unaweza usipate goli, Yanga unaweza kutetema mara tatu. Njia pekee nadhani ni kuwa na discipline ya ukabaji. Sawa eh? Unaweza ukaenda kwa mfumo wa kukaba, alafu huku ukifanya counter attack kwa ajili ya kufanya mashambulizi.
Nyinyi ndo mnaziponza hizi timu. Hizi timu zinachezezeka nao.
Yaani Blogoza anachokiongea brother hapa inaweza ni kitu kizuri sana kwao, lakini sasa.